Kumekuwa na tetesi nyingi zinazomhusisha Harmonize baada tu ya Harmonize kuweza kutangaza rasmi wameachana na mwanadada Posh Queen. Harmonize amekuwa akihusishwa kuweza kumsumbua mwanadada Kajala, lakini pia kuweza kutaka kurudisha penzi lake kwa Kajala, na Kajala ameweza kuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa na kuweza kuandika meseji ambazo zinamuhusu kabisa Harmonize. Tunakumbuka hapo nyuma aliweza kuandika meseji kama utanihitaji kwa matumizi ya baadaye sitakuwepo hapo, na meseji hiyo ilizua utata mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kipindi hicho ndicho ambacho Harmonize alikuwa akihusishwa kuweza kumtafuta mwanadada Kajala na kumuomba msamaha ili kuhitaji kuweza kurudiana naye baada tu ya kuachwa na mwanadada Posh Queen. Kubwa zaidi, siku ya leo mwanadada Kajala ameweza kuposti video ambayo ikimuonesha yuko na mpenzi wake mpya. Mwanadada Kajala tangu aachane na msanii Harmonize hatukuona mahusiano yake yoyote, lakini pia hakuonesha posti ambayo ilikuwa inamuonesha kuwa tayari ana mahusiano yake mapya. Lakini siku ya leo Kajala ameamua kuvunja ukimya wake na kuweza kuposti video ambayo alikuwa na mpenzi wake, na mpenzi wake huyo ni mzungu, yani sio Mtanzania kabisa. Na hivyo Kajala ameamua kuposti video ambapo walikuwa wamejirekodi, wakawa wanaimba kimahaba na mwanakaka huyo mzungu, na akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na posti hiyo imezua utata mkubwa sana kwenye mtandao wa Instagram kwa sababu wengi tunafahamu kwa sasa hivi Harmonize yupo katika kipindi kigumu ambacho anamuhitaji sana Kajala, kwa sababu Kajala ndiye mtu ambaye Harmonize anampenda, lakini pia ni mtu ambaye anamuelewa kwa kiasi kikubwa. Lakini Kajala anatumia nafasi hiyo kama kumuumiza Harmonize na kumfanya ajutie kumuacha, lakini pia kumuonesha kuwa yeye ni wa thamani kiasi gani, kwa sababu ameposti video ambayo ikimuonesha yeye yuko na huyo mzungu, ambapo alikuwa akiimba wimbo huu mpya wa mkwe wake Marioo, ambao wimbo huo bado haujatoka, lakini watu wengi wameonekana kufanyia wimbo huo challenge mbalimbali. Na sivyo kawaida Kajala ameweza kuposti dongo hilo kumuelekea kabisa mwanakaka Harmonize, kwa sababu anajua kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho Harmonize anamhitaji, na hivyo basi anatumia nafasi hii ili kuweza kumuumiza na kumuonesha thamani yake yeye kama mwanamke. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Kajala kuweza kuposti short video ambayo ikimuonesha yeye pamoja na mpenzi wake huyo mpya ambaye ameweza kututambulisha siku ya leo, ambapo ikiwa inamuonesha kabisa anatuma ujumbe kwa msanii Harmonize kuwa hamuhitaji tena, lakini pia ana mahusiano yake mengine mapya kabisa. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kume headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.